Kwa leo mimi nilivyokuwa nimesikia kwamba mnapenda kuonana na mimi, nilishukuru kwamba ninataka muipate ile general picture ya mawazo yangu ili kila sekta ikajiandae vizuri. Mtuambie, maana nyinyi ndio mnajua changamoto zenu ni nini, na kuna wakati nyinyi mna ufumbuzi kuliko sisi. Kwa hiyo mnaweza kutuambia tu sisi ushauri wetu katika ufumbuzi ni huu. Yale ambayo hayana ufumbuzi wa kutoka kwenu tutatafuta upande wetu, lakini kwa ujumla tuchukulie hii ni mwanzo wa dialogue ya mara kwa mara kati ya serikali na sekta binafsi ya kumaliza changamoto zinazotukabili.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na ujumbe wa bodi ya Jumuiya ya Wafanyabiashara wa Zanzibar ZNCC kufuatia mwendelezo wa mkutano mkuu wa wafanyabiashara wa Zanzibar uliofanyika tarehe 5 Disemba 2020 katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil. Rais Dr. Hussein Mwinyi amesisitiza azma yake kwa mamlaka ya vitega uchumi Zanzibar ZIPA katika kuhakikisha inajumuisha masuala yote muhimu kwa wawekezaji, ambapo wahusika wote ni lazima wawepo pamoja ili kurahisisha shughuli zao, ikiwa ni pamoja na utoaji wa vibali kwa wawekezaji.
Tutaifanya ZIPA iwe efficient, lakini lazima mtufeed. Sisi huku serikalini hatuoni ile bigger picture, nyinyi ndio mnaiona kwa sababu mna deal nao. Mngetushauri bana ZIPA iwe hivi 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 hivi, tutaifanya ZIPA iwe vile wanafanya biashara wanavyotaka.
Rais Dr. Mwinyi ameeleza haja ya kuwepo kwa mawasiliano kati ya sekta binafsi na serikali kwa kujadiliana pamoja katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto zilizopo na kueleza haja kwa bodi hiyo kutafuta uwezo wa kuondoa matatizo katika sekta ya biashara kwa kupanga mambo vizuri. Aidha, Rais Dr. Hussein Mwinyi ameeleza umuhimu wa kufanya kazi kati ya sekta binafsi na sekta ya umma na kuwekwa watu wenye utaalamu katika kazi wanazozifanya. Akizungumzia suala la kodi, Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa kodi Zanzibar imeshushwa, hivyo ni vyema viongozi hao wakawataka wafanyabiashara kulipa kodi, kwani kodi hiyo ndiyo inayosaidia kuimarisha sekta za maendeleo ikiwemo elimu, afya na nyinginezo.
Kodi hapa Zanzibar tumeshusha, ndo siku ile nilikuwa nasema baadhi ya kodi hapa zimeshushwa by 50% ukilinganishwa na bara, baadhi limeshushwa by 60% ukilinganishwa na bara. Sasa basi ile 40% inayobaki nyinyi muwe sehemu ya kuwataka peers wenu walipe.
Sambamba na hayo, Rais Dr. Hussein Mwinyi ameahidi kukutana na wafanyabiashara wa kila sekta.
Mjiandae kuonyesha changamoto zenu ni nini, mapendekezo yenu ni nini, serikali inaweza kusaidia wapi. Tukitoka pale tutakuwa tuna hoja ya kusema sasa tupeane muda tukatekeleze, tukikutana tena tuwe mangapi tumeamaliza, mangapi bado kikwazo. Tukifanya kazi kwa design hiyo tutaondoa matatizo mengi sana.
Mapema wajumbe hao wameeleza azma yao ya kushirikiana na serikali katika kuimarisha sekta ya biashara Zanzibar na kupongeza hotuba ya Rais Dr. Hussein Mwinyi aliyoitoa katika mkutano wa wafanyabiashara.
Kwa kweli tumefarajika sana. Nia kubwa ya kuja kukutana na wewe leo hapa ni kujitambulisha bodi yetu na kuzungumza machache hasa katika masuala ya hotuba ambayo uliitoa siku uliokutana na sisi.